Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media ni kwamba Abikubanga ameweza kumpa ushauri mzito Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, kiukweli ndugu yangu Zuhura, unapitia magumu sana kwenye upande wa mahusiano. Kama juzi kwenye harusi ya Juma nilisikia hadi huruma sana ulivyokaa kinyonge. Hata kama mtu hana mpango na wewe, lakini lazima atambue kuwa wewe ni msanii mkubwa, sio mtu wa kukutengenezea mazingira ya watu kukudharau huku kukudhalilisha mbele za maloya zake. Pia lazima uheshimiwe kama mtu unayewaingizia pesa. Sijapenda unapigwa vijembe papo hapo, hata kama ule ni wimbo, lakini alikuwa anamaanisha sisi ni watu wazima. Na kuanzia leo mimi ni shabiki yako, wasikunyanyase, duniani tunapita tu, ustaa sio ndo kila kitu, hizo pesa zenyewe sio kila kitu mbele ya utu. Nimeumia sana juzi jamani, naomba mumtagi Zuhura mniombee ani block. Maanake Zuhura ni kwamba aliweza kumblock Abikubanga kipindi kile walirushiana maneno vitu kama hivyo, na mwisho wa siku akaweza kublokiwa. Kwa hapa anamwambia Zuhura aweze kumunblock kwa sababu ustaa upo na pesa zipo, kwa hiyo sio vizuri Diamond kitu anachomfanyia, na tunaona ameweza kumuimbia kijembe akiwa katika sherehe ya Jux, lakini pia akiwa pamoja na Barnaba wakimba kwa msisitizo kabisa. Hii inaashiria kabisa kwamba wana ugomvi. Sasa maoni mmoja akasema hata mimi Zuchu aliniblock kitambo sana, sijui nilimkosea nini. Mwingine sema unaitwa hapa unaomba unblock. Mwingine official Zuchu unblock kijana, acha dhalilishe huyu hana akili. Unasema nataka mkamsaidia majukumu, kamsaidia majukumu kama una wivu sana. Kama una wivu sana basi naye kamsaidie majukumu. Mwingine sema wewe jamaa hunaga hata akili, tatizo una force kitu kisichowezekana. Kwa hiyo hii ni picha ya Zuchu. Tunaona Bikubanga anasema kwamba kama inawezekana Zuchu aweze kumblock, lakini pia kwa namna moja ama nyingine anajua anayoyapitia, na kama yeye mtu mzima anafahamu kabisa kwamba Diamond alichokifanya sio kizuri. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.